Tuelekee pwani sasa ambapo viongozi kutoka maeneo hayo wameonyesha kuunga mkono uteuzi wa Aisha Jumwa kama mwenyekiti katika bodi ya barabara nchini. Wakizungumza mjini Malindi, viongozi hao wamesema wanamtambua mchango wake mkubwa katika siasa, hasa katika kuleta mabadiliko na maendeleo ya jamii hiyo. Wameeleza kuwa hatua hii inaonyesha imani yao kuwa uwezo wa Jumwa katika kuleta suluhu za kudumu kwa changamoto zinazokumba sekta ya barabara nchini. Viongozi hao aidha wamesema wanatarajia kwamba uteuzi wake utaleta matokeo chanya kwa wananchi wa Pwani na nchi nzima kwa ujumla.
I want to tell the Engineers Board of Kenya, it cannot be true that someone can be the minister in charge of public service and cannot qualify to be a chairman of a board. Waambieni mukiwaona ya kwamba Aisha Jumwa ako na ndugu zake, ako na kaka zake, ako na wajomba zake, na sisi ndio tuko.
Wale waliokuwa wakisema sisi ni watu wa kungojea nazi kuanguka, watoto wa wale mlioibia nazi sasa wamerefuka. Nazi zetu pale mzilipo tutazijia asubuhi na mchana mpaka tuziregeshe. Walioiba mashamba yetu, waliochukua rasilimali yetu, wale waliotudhulumu kisiasa na kikatiba, sasa ndio wakati wetu hata sisi.